Team Jonte. Nduthiculture siku zombo. Hii mnacheki ni familia moja. Kuna Pudding, kuna Mamba, kuna Joka hapo nyuma.
Joka na bibi yake.
Joka na bibi yake.
Halo, designer ni mmoja. All over the country. Lawrence Mwas as artistic.
Siku zote. Siku zote.
Well, it's another fine morning. This is the day 30th Sunday of June, and we are cruising to Castle Lodge Season 2 to accompany the Mbogi from Nairobi. Na leo tuko na beautiful babies here. Hii ya leo tumeidump #rejectfinancebill2024 because mambo imekuwa ngumu, hata mafuta ya Ferrari haipatikani ya kufika kufinish kumalo, and but oh, amidst all that we have to refresh our heads nini to make sure that kila kitu iko poa. Na leo tuko hapa na beautiful babies, nataka tufike kule Castle Lodge. We will also meet watu wa Nairobi pale area ya Kutus. So ndio tunaanza anza shughuli. So I will just be asking one baby girl to talk on behalf of the others, seme mambo iko aje, kila kitu iko aje na mambo iko namna gani. So ni aje?
Poa sana.
Unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann.
Yeah.
Ehe. Leo tunafanya nini?
Reject finance bill.
Reject finance bill.
Yeah.
Ni road trip ya kureject finance bill.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Well, kama vile mnasikia tuko area ya Kirimari, this is Shell petrol station. Ndio wase wana refuel fuel hapa Manduthi. Pia kuna wase watakuwa wanaenda na gari na kila kitu iko mufti sana. Tuko na Secretary General hapa mwenye ana chair saa hizi courtesy of Chantel, ameshapewa mamlaka kidogo kabla Chantel a revamp kidogo kidogo, mambo iko mufti. So baby girl, ni aje?
Poa sana.
Ehe. Leo tunafika wapi?
Tunafika huko Castle Forest.
Ehe, this is season 2.
Season 2.
Ehe. Mambo iko aje?
Ah, mambo iko best, lakini sasa hapa tuna nini, financial bill lazima tu reject pia tukienda road trips.
Ehe. Kabisa kabisa. Na Ruto Zakayo mnamwambia aje?
Ah, Zakayo kwende, he must go.
He must go.
Yeah, he must go.
Na mwatia, si tunamuogopa.
Ai, hatumuogopi.
Kabisa kabisa.
Ai,
So those are some of the views of the baby girls that we are cruising with to Castle Lodge, and we will be showing you now the details of the season 2 of the #rejectfinancebill road trip. Na tukitoka hapa, my name is Babu wa Nyumbani reporting for NAS Media KE, and you can also follow us on Facebook at Nyumbani Art Studio and on TikTok at nas.media. Pia pale kwa YouTube piga hiyo subscribe button na hit the bell so that anytime we uploading new content unapata hiyo shughuli.
Tumetoka Embu and tumefika hapa Kutus. Tumengojea mbogi ya Kanairo. So juu hii road trip imejaa wasee wengi like mtaangalia tu hapo kwa page, mtaona venye watu wamejaa huku and we are so happy that sisi mbogi ya Embu tumetoka Embu safely, tumefika hapa Kutus and this is we are visiting Castle Lodge. This is season 2. Season 1 we were in the same same place hapa taking the same same clips hapa hapa, but sahi jeshi ni kubwa, so kuna one of our mentors, kiongozi yani mwenye anakuanga hapo mbele kipaumbele. Huyu sasa ndio, let's say, ndio anatuelekeza kwenye njia, so tunataka atueleze mambo kidogo hapa na pale juu ya venye bado pia maisha imetufinya. Sijui kama ataongelea hiyo mambo ya finance bill ama kutaenda aje. Ya, tuambie jina lako.
Okay, naitwa Kevin Kivuti kutoka Embu ama Mbuti, watu wananijua Mbuti. We are happy today tumejoin hapa vile tunaendanga hapa ni Kutus. Sisi tunafanya charity drive. Tunafanya road trip as Nduthi Gang Kenya yote mzima, kaunti zote. We are in peaceful mood. So sisi tunaenda tu kwa msitu kufurahia serikali yetu imepanda miti kwa msitu. Another thing ni sisi tunajitegemea kisisi kama watu wa nduthiculture. Kama ni kuchanga tunachanga kama nduthiculture, tunasaidiana kama vijana kaunti zote. Hivyo. So now we are here, tunangoja watu wa Nairobi, wa kaunti ya Nairobi, kaunti zingine ndio wanafika, and we are happy to be here today. Yes.
Nduthiculture to the world, nduthiculture to the universe. Sawa? Ukicheki leo tumekuja na mamboko, si ndio? Maseke mbaya mbaya, si ndio? Tokeni nduthi ziko. Kujali muone mambo venye iko huku. Mambo ni live, mambo ni live.
Hello, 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 man. Guys, manze, ni nduthiculture manze. Big up yourself. Manze, tumetembelea huku manze. Huku ni kunoma, ni kunoma, ni kunoma. Hata saizi bado ni kunoma. Manze, nduthi manze zimeundwa ndio hizo, ni kubaya. Ni kubaya leo. Leo ni kubaya. Leo ni kubaya. Naitwa Paul Maina Irungu. Manze, big up yourself. Tuko na mafansi wangu hapa. Huyu mmoja anaweza ongea bado.
Mimi naitwa Paulo kutoka Murang'a. Tumekuja kuwakilisha watu wa nduthi huko, tunaenda huko Kaso, lakini tumekuwa wengi sana hapa.
Kutus Rubis representing Kerugoya Massive. Tunaenda huko Kaso. #rejectfinancebill2024. Yeah.
What's up my guys, ni Charles hapa. Michwa represented Enda Kaso, tuna reject bana.
Hapa hivi ni OCS. Tuko Kirinyaga na tunasema reject finance bill. Tumemaliza.
Kwa majina naitwa Duncan, nimetoka Tao Kanairo Starehe pale Total. Ikuja huwezi nikosa hapo. Mimi ni mzee wa Senke, lakini reject Ruto manze. Huyu jamaa anakazia maisha ya mraia. Huyu jamaa sionai kama ni binadamu manze. Ruto si binadamu. Ningeweza sema tu huyu jamaa kama ningekuwa na uwezo, nani mshukishe pale pa State House. Atoke huko, aje ukazia mraia maisha. Si ndio? Mambo fula, bottom up tuachane na chorea saa. Huyu jamaa jo aondokee tu kilo safi. Amani aje majamaa.
Acha tuoneshe tunang'ang'ana mademu warembo.
NAS Media
Siku zote.
Nduthiculture, nduthiculture.
nduthiculture.
Nani ako hapo? We interview hawa watu bana. Si nani mambo ako hapo interview. Designer mmoja eh.
Na uambie ni zero stickers.
Mama irudishe kwa maji, si ndio?
Uambie hiyo ni
Ngoja zukwa jiembo egwe man, mtoto asipewe.
Ngoja mtoto asipewe. Hiyo familia ni kubwa. Uambie ni zero stickers. Zero stickers.
Kuja tulia kwanza, tulia hapo.
Mbogi, mnacheki vile Mbogi ni bigi wewe. Hii ni jeshi ya Team Jonte. Nduthiculture siku zombo. Hii mnacheki ni familia moja. Kuna Pudding, kuna Mamba, kuna Joka hapo nyuma.
Joka na bibi yake.
Joka na bibi yake.
Ile mawe iko pale.
Gani ya?
Wewe tulia.
Hakuna cha mawe, sawa. Nilikwambia unagongea ukadhani ni mlango.
Na usisahau kuambia oya, hizo nduthi zote hapo mnaona hapo ni zero stickers. Ukaambiwa zero stickers ni zero stickers.
Hapa hakuna sticker.
Huko hatuwekangi sticker mnang'aa.
Halo.
Woza woza.
Woza woza. Rada safi. Tuko wapi? Tuko Castle Forest.
Castle Forest.
Nduthiculture Republic. Siku zote. Siku zote au sio? Toke wote wote au sio? Na designer ni mmoja. Designer ni mmoja. All over the country. Lawrence Mwas as artistic. Siku zote. Siku zote. Tulia, tulia wewe, tulia. Tulia. Siku zote, au sio? Lakini sikiza, lakini tulia, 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 tulia. Sikiza. Tulia, tulia kwanza, tulia. Haya, lakini pia Jonte ni mkali. Kama hii bike inaitwa Putin, hii bike ni mbaya. Ni Putin ama ni wa?
Ni Putin.
Iko sawa, iko sawa pia. Si ndio hiyo?
Cheki sasa. Cheki joka hizi ni kaje.
Unaweza zunguka hivi kwanza uangalie. Ndio tusiweke hate speech. Mnaweza songa hivi.
Hizi ni za Jonte,
ndio? Hizi bike ni za Jonte.
Tuone zieko hapo.
Walete hiyo pia hiyo Lawrence, hata sisi tunataka kuona.
Lawrence ni 001 lakini Jonte ni 000.
Ndio hiyo sasa.
00.
Unaweza zunguka.
Sikiza, 00 inamaanisha atambuliki.
Kama ni sticker tunang'oa.
Songa. Songa.
Hii macho inaona msupa hadi msupa hii macho inaona hadi msupa wako akiwa bedroom. Si ni mimi nakushow wewe, ogopa. Tukate. Kata. Oh, hii kufini Mamba Fridays na Mamba siku zombo. Designer ni mmoja.
Habari zenyu? Habari zenyu? Hapa ni Riki Kawaya. Tumewakilisha huku. Tumewakilisha hii mtaa.
Tuko Kaso.
Nganya ndo ile pale. Imewapiga kitu fine. Hadi Mwasi anaweza sema kitu imemgongea.
Wapi? Wapi? Wapi
Na tumekunywa vipa na bado haijaisha.
Usisahau.
Wasahau tumekunywa vipa. Vipa kwa wingi.
Na kitu ingine, watu wa save. Watu wafanya nini? Watu wa save eh. Sasa unakuja kwa road hapo nduthi tena inang'aria sijui yo, sijui ina mafuta, hakuna kuchanga. Shika shifura.
Ananita ati Shifura, mimi ni Shifura. Mbwa.
Inaongea huko.
Oh. Mbogi mimi ni ma big up lakini mwakilishe venye inafaa, sawa? Kitu kingine nataka kuongelelea ile mbogi iko pale. Jonte siku zote ama aje?
Miaka ni yote.
Jonte siku zote.
Zero stickers.
Jonte siku Siku zote.
zote.
Oza.
Mambo tuko vulai vulai. Bala. Sasa mambo iko live hapa.
Ni ajeni wa jamaa. Huku ni Kaso. Ni aje Mbogi Kaso. Big up manze. Shukran.
Oya, huyu ni Mwas ama Punisher. Kwa jina ya bike ni Punisher. Na wenye wanasema Lawrence ni mwalimu, tawaambia hivi, Finn ni mwanafunzi na anakuja na ubada. Ama aje, Finn Custom siku zote.
Lakini bado msisahau Finn ni mwanafunzi wa Jonte. Mwanafunzi wa Jonte.
Jonte baba lao, hiyo nimekubali.
Wewe ni mwanafunzi wa Jonte.
Ndio hiyo nganya hapo. Acha tuifungue bana. Imefunguka. Tunawasha mataa zetu jo.
Hiyo ndo kazi yangu eh. Hiyo bike, hiyo shughuli yote ni yangu eh. Mi alafu tumekunywa vipa na iko full tank. Tumekunywa vipa. Na I think bado imejaa, inasema imejaa.
Mwambie bei ya nyambi peke yake wastuke.
Eh?
Bei ya exhaust peke yake.
Alafu tunapiga kafiam. Then unaweza niwekea neutral hapo.
Chapa hiyo fiam tena, chapa hiyo fiam tena.
Mwambie bei ya nyambi.
Mali na guruma hivyo. Na iko best. Acha niweke vitu zingine huku. Kuna vitu zinaweza kumulika zikuchole master. Usiku ndo zinaonekana poa. Master ni deadly deadly kama venye umesema. Dakudonjo dakudunda.
Kudunda.
Nasikia wanasoma tu GM nyuma. Na hii design waibe. Hebu waonyeshe hii design. Hii wakopi.
Diki diki diki.
Wakopi hiyo design.
Tusongee bana, ni nini bana?
001.
Na waeke chuma mzito.
001.
Hata unaweza bebea katoi hapa. Ama Mercedes Pata unaweza mbebea hapa na bibi yake. Siku zote.
Oza oza. Hasa hapa ni Makaveli. Itown Finest kutoka Embu bana. Na hii ndio nganya yetu inaitwa Medusa hapa hivi. Ile yenye sasa ndio inazoza 001. Mpaka namba tunalipia hadi namba hiyo. Unaona hakuna mtu mwingine ako na kaa hiyo. Hiyo tunalipia ya kibuda pale ka engine unacheki size yake. Pararira bado ni vile tu hatujawaguzia kinyambi hapo. Bana, sasa hapo kadere wetu ni machocha 001. Mastingo deadly deadly ndio hii sasa. Muende muangalie.
Lorenzo anafanya kazi smart. By the way, nimepata by the way anafanya kazi tamu. Kenya watu wananiambia mbaya na Lorenzo ni stickers. Stickers zinatoka sana. Stickers zote zinatoka but anafanya kazi smart.
Na mbona tu anadisjonte na Lorenzi?
Hata hapo sijui juu wenyewe.
Lorenzi anaweka sticker sana. Naweza kama confirm ama?
Stickers ziko.
Ziko. Unakubali hiyo?
Inakubali.
Kwa viko hoja. Mwana amekubali, si ndio? Huyo amekubali, iko. Ndio hiyo.
Angechora by the way, ungechora Lorenzo.
Ndio hiyo.
Kazi smart.
Usimulipe akose kufanya kazi.
Ni kweli.
Ndio hiyo sasa.
Fiti bana. Naitwa Male ama Managufi.
Unabebea wapi?
Yangu si ya kubeba.
Private.
Hii ni private.
Iko full tank.
Iko full tank. Iko na mafuta.
Timu nani huyo?
Team active.
Ndio hiyo. Mboka safi hiyo. Umefurahia na mboka yake?
Mboka yake iko safi, si hata unaona.
Ndio hiyo.
Kazi inajitangaza.
Bike mzee lakini
Hii inawapiga kitu live.
Ndio hiyo. Number plate.
DZ.
Ndio hiyo. Umefika wapi? Soma number plate. Mulika number plate. Number plate mzee.
Manze huku hivi tuko Castle Forest manze, na huu designer wangu anaitwa Lorenzi, ni Morio Zeng mbaya na mrank ka kitu ingine, sidhani kuna mwingine kaa huyo walai.
Watu wanasema Lorenzi sijui ni sticker, sijui nini. Unasemaje?
Haina noma hiyo, hiyo ni maoni yao. Najua ile kitu yenye iko, sitakudanganya bro, na siwezi ogopa. Shida ni kufika bei. Naona mwenye afiki bei anaona huko hivyo juu kuko expe bana, hawezi kanyaga huko hivyo, unaona. So bado unaona bado tu tuko kwa hiyo issue ya mambo ni ngumu kidogo.
Lakini tunaweza confirm bike yenyewe kama ni sticker ama
Unaweza confirm. Ndio hiyo bro.
Ngoa moja. Clear juu hatuwezi ngoa.
So mmekubali hakuna sticker.
Lorenzi ni mbaya. Lorenzi ni mbaya. Lorenzi mambo yote.
So hiyo porojo yote ya sticker ni nani ndio analeta? Ama ni Team Jonte?
Ile kitu yenye iko, hao wote ni madesigner wetu na tunawatambua wote equally, unaona? Ile kitu yenye iko ni manzee, sasa kila msee kuna ile quality anapenda. Si ati kuna mgori kuliko mwingine ati hivyo. Lakini mimi pangu 001 bana tu ni Lorenzi Artistic. Ile boy yake hapa, huyu ni fadhe. Huyu ni fadhe. Mimi pangu nimemtambu.
Aje ni aje, mimi naitwa Kivo ama Dasha. Dasha ni yule pale. Na huyu ni mrembo wangu.
Kutoka area gani?
Mtoka Ruaka.
Designer ni mgani?
Ati?
Designer ni mgani?
Designer. Oh, alikuwa Gong.
Kabisa kabisa. Mrembo atasalimia watu.
Ah, hapana, niko tu sawa.
Uko poa?
Ah.
Kabisa. We are having part of the crew that we came with all the way from Embu hapa. Tuko na the Kanairos family. Huyu ni jamaa mnoma sana, aliwahi kuwa na accident pale tukienda Masinga, but we thank God he's doing fine, everything is fine. So mambo za barabara zi happen na mambo hukuwa fiti. So wacha tusikie anasemaje. I think this is the first road trip since that time. Wacha tusikie anasemaje. Bro, what's up?
Ah, wazi naitwa Kanailo. At least manze leo imekuwa fiti, tumekuja Kaso, imekuwa tu the game ilikuwa tu fine na tumekuwa happy. Hata wife hapo amekuwa tu happy for today, lakini baridi ndio mingi man, na hope tunarudi tu fiti.
Kabisa kabisa. That is amazing. Wacha tusikie baby girl anasemaje, ako aje? Ni aje baby girl?
Poa. Ai,
Salimia watu, salimia watu kwa kamera, salimia watu. Semaje?
Naitwa Karo.
Ehe. Mambo iko fiti?
Iko poa.
Kabisa kabisa. Wacha tusikie kinara mwenyewe huku nyuma anasemaje. Tuone kama mambo iko fiti. Tusikie mambo iko namna gani. Bro, what's up, what's up bro?
Niko fresh baba.
Semaje?
Sina maneno. The trip was nice. Tumebambika na tungependa kurudi uski.
Yeah. Area iko fiti.
Area iko fresh. Kashida tu ni baridi baridi, lakini hiyo ni tumezoea hiyo. Tutarudi, tutarudi uski.
Kabisa kabisa.
Ndio hiyo.
Formation ya majamaa leo umeona iko aje?
Formation ya majamaa imekuwa fresh na tumebambika. By the way, tumekuwa wengi, sikuwa natarajia hivyo. Majamaa wametokea wengi, kumekuwa tu nice tu. Ni noma.
Very nice.
Ndio hiyo.
So wale wasee wenye wako kama hapo unaweza ambia nini?
Unaweza ambia next time wasikose uski. Next time toka toka uski, toka ukuje tunde trip. Tuko wengi uski. Yeah, sisi ni familia, sisi ni familia. Mambo iko best uski.
Kabisa kabisa.
Wazi wazi.
So tunazidi kuzungumza hapa na pale tukifinalize hii shughuli ya leo and everything is super super amazing. Well, we've met one of the guys who are one of the locals here na atakuwa anatuelezea vile yeye ndio ametuorganizia part of the issues zenye tumekuwa tukikuja hapa. Even the last time we were here, yeye ndio alituorganizia mambo hapo 1 2 1 2 3 tukaweza kuingia hapa. So acha tusikize anasemaje, mambo yake iko aje na kila kitu itakuwa fiti. Bro, uko aje?
Matembezi trip ziko sawa. Wase wametembea huku, huku ndio home, wametembea vizuri, wamewashika vizuri. Wanafaa watembee siku mingi na mingi eh. Wametembea hapa na pale, wameadvertise na wakaona iko sawa. Sasa naambia wakuje siku ingine na ingine, wako welcome.
Kabisa. Wewe unafanyanga nini hii area?
Mimi niko na hii bike hapa. Mimi ni msee wa bike. Naendanga huko tao, niko na lori. Sasa lakini bike ndio sana sana.
Unabebeanga wapi?
Nabebeanga pale kibao hapo kwa busa. Kabla ufike hiyo time inaitwa Kemunye, ndio ufike Kaso. Huko ndio home.
Wanakuitanga aje?
Wananiitanga Mwasi.
Haya, watu wanataka kuorganize kukuja huku na wazapatia
Naweza wapatia namba ndio wakifika hapa Na organize vizuri.
management teketeke.
Hata ile bei wanalipishwa natetea sana juu ni marafiki zangu. Wanalipishwa rahisi. Unaona?
Wape hiyo namba.
Hiyo namba ndio hii eh. 0715 197 854. 0715 197 854. Mimi naitwa Mwasi.
Kabisa kabisa bro. So that is part of the people that wasee tumepatana nao hapa, good people, amazing people, na tutaendelea kuwaonesha shughuli na area hatari hatari in this country. Leo hii imekuwa Kaso na unaona tumeweza kuvuta wasee wa Nairobi wakakuja hapa tena. So kama unajua anything that is good for us and we can also come and see maybe within your area or we can do business with you. More so to the designers, like I said previously, if you know that you have a hot designer, because the nduthiculture has already like imeshaingia kwa damu amongst the youths, unaweza tuambia any other time on the comment section, na we shall be very very ready to come to your garage tupige shughuli na tuone mambo inaendelea namna gani. So mambo iko fiti, wacha tuendelee kuona watu wanasemaje. Well, it has been an amazing day today on the 30th of June. This is 2024, and we were here for the season 2 for the Castle Lodge road trip, tukiwelcome wase wa Nairobi, na imekuwa very very amazing. As you can see, people are just living at their own pleasure.
And everything is super super amazing. Tumekuwa hapa tukirepresent na watu wamekuwa wakitaja pia madesigner wao hatari hatari, na the battle is still going on and we are just saying that these designers are ours, na hakuna ati designer mwenye ati yo nini nini ati yo tuna sijui tunapiga nini. Tutaendelea kuvisit hizo garage. Kama unajua wewe ni designer na wewe ni mnoma, fika pale Nas Media, ama kama unatambua designer wako na hatujafika area, fika pale kwa comment section kwa any of our work, tutasikiza na tutafika pale area. So everything is super super amazing na tunaendelea kupiga wera. So we are just leaving Castle Lodge for the second time. It's been super super amazing. Kumekuwa na mkutano hapa, watu wamejibamba, watu wamekula mavitu hapa na pale, and it's been super super amazing. So we're just leaving this place na everything is super super nice. So wacha tuoneshe the way people are living and make sure that you subscribe to this channel. This is Nas Media KE. You can follow us on Facebook at Nyumbani Art Studio or on TikTok at nas.media, and make sure that you also share the content to any other person mwenye unajua anapenda hii kazi. So bye bye guys, till next time.